Katibu wa NEC Uchumi na Fedha ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na Halmashauri Kuu Taifa, lakini ni mlezi wa mkoa wa Ruvuma Dr. Frank Hawasi ameupongeza uongozi wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea kwa kuweza kuhamasisha wanachama wa chama hicho kujenga ofisi bora na za kisasa za chama kuanzia ngazi ya tawi, kata kwa nguvu zao wenyewe. Akiwa mkoani Ruvuma katika ziara ya kukiimarisha Chama cha Mapinduzi, Dr. Frank Hawasi ambaye ni katibu wa NEC Uchumi na Fedha amesema kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi watatumia vizuri fursa walizonazo wanaweza kutenda miujiza ya ajabu, huku akipongeza ujenzi wa ofisi ya tawi iliyopo katika kata Mshangano manispaa ya Songea mkoani Ruvuma.
Tukitumia vizuri fursa tulizonazo tunaweza kufanya mambo makubwa sana. Naomba nirudie hapo. Tukitumia vizuri fursa tulizonazo tunaweza kutenda miujiza ya ajabu. Jengo hili limejengwa kwa nguvu zenu kwa asilimia zaidi ya 90, na hiyo ndio heshima ya chama, kwa sababu tunazo fursa hapa tukaamua kuziwekeza kwenye kuleta heshima ya chama katika eneo la tawi. Na ndio maana wote ni kama tumeshangaa, mwenyekiti mwenyewe ameshangaa hapa, anasema hii ni tawi, sio wilaya, nini tawi. Mungu awabariki sana. Hii ni tawi. Kuna watu wengine ofisi kama hii hata kwenye mikoa hawana, lakini Mshangano mnayo. Hebu nipigie makofi hapo. Sisi hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa. Lakini jambo lingine ambalo nimejifunza, kwa pamoja tunaweza. Manake mngepishana tusingefanya hili jambo. Lakini kwa sababu wote mlikuwa mna nia mamoja, hamkuwa na lugha zaidi ya mbili, ndio maana tumefanya nini? Tumedhihirisha kwamba sisi tunaweza. Tuendeleze hiyo, tusiache.
Comrade James Mgego, tukutane kwa balozi inayotekelezwa na Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea ndiyo imehamasisha ujenzi wa ofisi za tawi na kata, na malengo ya chama hicho ni kuhakikisha kila kata inakuwa na ofisi bora na ya kisasa.
Tuliibua mradi huu tukiwa kwenye vikao vya balozi na tukasema lazima tujenge sisi wenyewe. Wanamsamala akasema tutajenga kweli kweli. Kwa hili zoezi tumeanza ni muda mfupi sana, halina hata miezi 6 hapo nyuma. Kulikuwa hakuna ofisi kata hii. Ofisi ya zamani ilikuwa ndio hiyo hapo. Tukasema hapana, lazima tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nashukuru kupitia kamati ya siasa ya wilaya ikabariki shughuli ziendelee, na tumeendelea kuwa jirani sana. Viongozi wote ngazi ya chama, kata na matawi na wilaya ndio nguvu za walizotoa hapo kwa michango yao. Ni hapa ni fedha za wanachama na viongozi wa chama na serikali.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kinatekeleza miradi mingi ambayo inakiwezesha chama hicho kuweza kujimudu kiuchumi, na malengo ya chama hicho ni kutumia eneo la Sabasaba ambalo lipo katika kata Matalawe kuweka uwekezaji mkubwa wa kibiashara, kama anavyoelezea Comrade Odo Mwisho, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma.
Katika eneo hili kuendelea kuboresha, kwa sababu kuna eneo muhimu sana. Na bahati nzuri tulijaribu kuongea na baadhi ya viongozi wakatuhakikishia kwamba kama mkiamua kupata mbia, sisi tutaunga mkono ili eneo la Sabasaba liweze kufanikiwa. Mengine tutakueleza baadaye namna ambavyo mikakati tuliojiwekea na ambayo tunategemea kama tukifanikiwa eneo hili la Sabasaba, kwa sababu liko katikati ya mji wa Songea. Nia yetu sisi tujenge apartment. Wafanyakazi wengi wanaokuja katika mkoa wetu wa Ruvuma wanakuwa na shida ya makazi, lakini eneo hili nilipo katikati ambapo tungeweza kupata uwekezaji mkubwa wa apartment za kuishi, lakini katika ule mchoro wa awali ambao mtaalamu alitueleza tungeweza kuwa na apartment, lakini pia tungeweza kuwa na shopping mall hapa ndani. Kwa hiyo tungeweza kupata uwekezaji mkubwa na mapato makubwa.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.